Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Al-Ibaana TV, karibu katika silsila ya darsa za kielimu, mtiririko wa darsa za kielimu, na hapa tutaanza leo kukuletea darsa miongoni mwa darsa muhimu sana, darsa ambayo tutaangazia kitab Ad-Durusul Muhimma li'ammati al-Umma, kitabu ambacho ni cha Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, ambaye pia huyu Sheikh aliwahi kuwa mufti katika nchi ya Saudia. Na katika darsa hii tukiangalia mafundisho yaliyomo ndani ya kitabu hiki, tutafaidika vile vile kuangazia maneno yaliyozungumzwa na kusherehesha kitabu hichi ya Sheikh Abdul Razzaq Ibn Al-Muhsini Al-Badri hafidhahu Allahu Ta'ala. Tutaangalia sherehe yake na kufaidika kwa ufafanuzi aliyoutoa kuhusiana na kitabu hiki cha Ad-Durusu Al-Muhimma. Naam, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na darsa hii leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza, tutaangalia utangulizi. Lakini kabla ya kuangalia utangulizi au mukaddima, kwanza tutaangalia maneno yaliyosemwa na Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allahu Ta'ala kuhusiana na kitabu hichi. Anasema Sheikh, Allah amuhifadhi, kitabu hichi cha Ad-Durusul Muhimma ni muallafun qayyimun, ni kitabu ambacho kimetungwa tena qayyimun, kilichokuwa sawa, fi maudhu'i ghayati fil ahmiya, katika maudhui ambayo yanaonesha umuhimu mkubwa sana. Lakini kitabu hichi kama tulivyotangulia kusema ni cha Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Na kitabu hichi shekhe amekiandika nushan, amekitunga nushan, ikiwa ni nasaha kwa Waislamu, ikiwa ni nasaha kwao, tena fima yanbaghi an yataallamuhu, katika mambo ambayo inapaswa Waislamu hayo wajifunze na wayafahamu, min umuri din, katika yale yanayohusiana na dini yao, aqidatan, katika mambo ya aqida, wa akhlaqan, lakini vile vile mambo ya akhlaq, tabia, na ibadatan, na ibada zao kwa ujumla. Kwa hiyo kitabu hichi faida zake utakazozipata ndugu yangu Muislam, ukikifuatilia utajua itikadi yako kwa maana imani iliyokuwa sahihi, lakini vile vile ibada zako na tabia njema za Kiislamu. Sambamba na hayo, ndugu yangu Muislam, kitabu hichi kimepangiliwa kwa mpangilio uliokuwa nafian. Anasema Sheikh ni nafian, wenye manufaa, mzuri sana utaratibu wake, wa mufidan lilghaya. Na ndani ya kitabu hichi Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz amebainisha dharuriyati za Kiislamu, yale mambo ya Uislamu, mambo ya dharura katika Uislamu na dini kwa ujumla, walwajibatu, na mambo ya wajibu ambayo ndani yake Sheikh ameyaweka na kuyaainisha, mambo ya wajibu ambayo lazima mtu ajifunze na kuyafahamu. Lakini malengo ya kitabu hichi, kina nani wanaolengwa? Almustahdafu fihi ad-darajatu al-ula wa hum al-awam, ni lile daraja la kwanza la Waislamu, yani Waislamu ambao wa kawaida, Muislamu ambaye hajakaa chini kusoma akajua mambo ya dini yake, basi kitabu hichi ndio kinawalenga watu wa sampuli hii. Pamoja na kuwa mtu ambaye kashasoma dini yake akisikia akijifunza yaliyomo ndani ya kitabu hichi atapata misingi fulani na namna fulani ya kuweza kufikisha elimu yake na kuwalingania wengine, lakini kusomesha watu wengine.
Lakini pia Sheikh Abdul Razzaq Ibn al-Muhsin al-Badru anamuomba Allah tabaraka wa taala aturuzuku watu wote, Waislamu wote, elimu yenye manufaa na matendo yaliyokuwa mema, lakini vile vile at-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, Allah atupe tawfiki sote katika kuyafanya yale anayoyapenda na kuyaridhia. Haya ni maneno aliyoyasema al-Allama huyu Abdul Razzaq Ibn al-Muhsin al-Badru hafidhahullahu ta'ala kuhusiana na kitabu hichi. Sasa tunaingia moja kwa moja katika kitabu chetu hiki cha Ad-Durusul Muhimma li'ammati al-Umma. Qala Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, ambaye ndiye mtunzi wa kitabu hichi cha Ad-Durusul Muhimma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fahadhihi kalimatun mujazatun fi bayani ba'dhi ma yajibu an ya'rifahu al-'amma an dini al-Islam. Sammaytuha ad-durus al-muhimma li'ammati al-umma, wa as'alu Allah an yanfa' biha al-muslimin wa an yataqabbalaha minni innahu jawadun karim. Ndugu yangu mtazamaji, huu ni mukaddima ama utangulizi ama dibaji ambayo Sheikh Abdul Aziz anaitoa katika kitabu chake hichi cha Ad-Durusul Muhimma, akianza kwa kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsifu Allah tabaraka wa taala bima huwa ahlu, katika yale ambayo yanamuhusu yeye na anastahili kusifiwa hivyo na kuhimidiwa Allah tabaraka wa taala. Ndio akasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema zinamstahiki Allah mola wa viumbe vyote. Wal aqibatu lilmuttaqin. Kisha baada ya kumhimidi Allah, shekhe anabainisha, anasema ya kwamba wal aqibatu lilmuttaqin, yani anabainisha kwamba mwisho mwema na mwisho mzuri na mafikio mazuri ni kwa watu wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ni kwa wamchao Allah tabaraka wa taala. Sasa ni kina nani wanaomcha Allah? Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badru yeye anasema humul mulazimuna li ta'ati Allah, watu wanaomcha Allah ni wale wanaojilazimisha katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile almujanibuna limaasihi, wanaojiepusha na maasi, yale aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Almu'tamiruna biawamirihi, na wanatekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Hawa ndio wanaomcha Allah. Tena akaongezea akasema alamiluna linaili ridahu, ni wale wanaofanya matendo kwa kuhakikisha wanapata radhi za Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile walfauzu bikaramatihi, na kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo walaqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ndio watu wenye sifa za aina hii. Lakini Sheikh baada ya kusema hivyo akamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa sallallahu wasallama ala abdihi wa rasulihi, na sala na salam zimfikie mja wake na mtume wake ambaye ni nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, na juu ya ali zake, yani watu wake na wafuasi wake, lakini pia masahaba zake wote kwa ujumla, sala na salamu ziwafikie. Amma ba'd, ama baada ya hayo, Sheikh anasema ama baada ya hayo, fahadhihi kalimatun mujazatun. Hapa sasa Sheikh anaenda kubainisha na kuweka wazi ya kwamba hadhihi kalimatun mujazatun, haya yaliyomo ndani ya kitabu hichi Kitabu ambacho tunaenda kujifunza, na huyu ni utangulizi wake. Sheikh anasema kalimatun, yaliyomo humu ndani ni maneno, maneno ambayo ni mujazatun, maneno yaliyokuja kwa muhtasari, muhtasari ambao haumfanyi mtu kusoma alafu akachoka labda kwa urefu wake, au akasoma mtu akashindwa kuelewa uzuri labda kutokana na kule kufupishwa kwake. Hapana, ni muhtasar ambao unamtosha mtu akafahamu kwa uzuri na akasoma bila ya kuchoka, akasoma kwa uwepesi kabisa na kufahamu yale yaliyomo ndani ya kitabu hichi na yanayomuhusu yeye katika dini yake. Fahadhihi kalimatun mujazatun, Sheikh anasema haya ni maneno yaliyokuja kwa muhtasari niliyoyaweka humu ndani kwa muhtasari, fi bayani baadhi ma yajibu an ya'rifahu al-amma, katika kubainisha yale ambayo ni wajibu ama ni lazima kuyafahamu al-amma, watu wote, Waislamu wote wa kawaida. Kwa maana mambo ya wajibu kwao, mambo ya lazima kwao katika dini yao. Wala siyama, na hasa hasa mambo hayo, la yu'dharu, hapewi udhuru mtu yeyote, bijahlihi, kwa kukaa na ujinga. Yani mambo yaliyokuwa humu ni mambo ambayo umuhimu wake hakuna udhuru mtu anaopewa kwamba huyu bwana kutokana na mazingira haya ana udhuru asiyajue haya. Hapana, ni mambo ambayo kila mmoja, kila Muislamu wa kawaida analazimika kuyajua mambo hayo na kuyafahamu hasa katika dini yake. Pamoja na kuwa mambo haya yapo mambo ya wajibu, ya faradhi, lakini yapo mengine mustahabbat, mambo yanayopendeza, lakini ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayatilie umuhimu, ayafahamu na ayazingatie katika dini yake. Kisha Shekhe anasema wasammaituha, na nikaita hii risala ama kitabu hiki ambacho baina yadaika, kiko mbele yako, nikaita ad-durusul muhimma li'ammatil umma, ad-durusul muhimma li'ammatil umma, masomo muhimu kwa umma mzima, masomo muhimu kwa umma mzima. Ndio jina la kitabu ambacho tunaenda kujifunza, ndio jina la kitabu ambacho ndugu yangu utafaidika ikiwa utafuatilia kipindi chetu hichi ama vipindi vyetu hivi vitakavyokuja kwa silsila, mtiririko na utaratibu mzuri, ili kuweza kufahamu mambo hayo ambayo Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ameyaweka na kuyaelezea ndani ya kitabu hiki. Kitabu kinaitwa Ad-Durusul Muhimma. Mwenyewe anasema nimeita jina la Ad-Durusu Al-Muhimma, na jina hili kwa hakika ni jina ambalo ismun mutabiqun lilmusamma, jina linaloendana na kile kilichoitiwa. Lakini ni anwani iliyopewa kitabu hichi ni anwani ambayo muwafiqun lilmaana, inayoafikiana na maana ambayo ishtamalat alaihi hadhihi arrisala, inaafikiana sambamba kabisa na yale yaliyojumuishwa ndani ya risala hii, ndani ya kitabu hichi Ad-Durusul Muhimma, masomo muhimu. Na utakuta kitabu hichi ndani yake kimepangiliwa kwa mtindo huo wa durus, yani darsa. Imewekwa ad-darsul awwal, darasa la kwanza, yani somo la kwanza, ad-darsu thani, ad-darsu thalith, ila akhiri, mpaka mwisho wa durusi ambazo ameziweka Sheikh ndani ya kitabu hichi, kama tutakavyoenda kuona na kufaidika insha Allahu taala. Lakini vile vile mtunzi ndani ya kitabu hichi nawaa madhamina hadhihi risala, ameweka aina mbalimbali za madhumuni ya risala hii, na akabainisha ma yataallaqu bijanibi al-i'tiqad, kayaweka wazi ndani ya risala hii yale yanayofungamana na kuhusiana na masala mazima ya kiitikadi, lakini vile vile wama yataallaqu bijanibi al-ibadat, na yale yanayohusiana na kufungamana na mambo ya ibada, na vile vile yale yanayohusiana na kufungamana na masala mazima ya akhlaq alislamia, lakini yale ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo katika tabia njema na tabia nzuri. Lakini pamoja na yote akaweka mpangilio wa kutahadharisha umma, kutahadharisha watu kuhusiana na madhambi makubwa, Na akataja ndani ya risala hii, utakuja kuona baadhi ya madhambi makubwa ambayo Muislam anatakiwa ajiepushe na ajiweke mbali na madhambi hayo makubwa. Kisha Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, baada ya utangulizi huu, mwishoni kabisa anamalizia kwa kusema wa as'alu llaha an yanfa'a biha almuslimin. Anaomba dua sasa kwamba namuomba Allah tabaraka wa taala awanufaishe Waislamu kuhusiana ama kutokana na yale yaliyomo ndani ya kitabu hichi, wa an yataqabbalaha minni, na namuomba Allah anitakabalie amali hii niliyoifanya, innahu jawadun karim, kwani hakika ya Allah ni mtukufu na ni mkarimu kwa waja wake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, huu ulikuwa ni utangulizi, muqaddima, dibaji ambayo ipo mwanzoni kabisa mwa kitabu chetu hichi cha Ad-Durusu Al-Muhimma. Kwa hiyo ni kuombe ndugu yangu Muislam usikose kufuatilia vipindi hivi, kwani vitakuwa vinakujia kwa silsila kimoja baada ya kingine, na uweze kunufaika na darsa hizi, hasa vile vile kunufaika na chaneli yetu hii ya Al Ibaana TV. Na muomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika hili ambalo tumekusudia kulifanya, na Allah atupe elimu yenye manufaa, lakini Allah atukubalie matendo yetu yaliyokuwa mema. Hadha wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.